Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Leo hii ugeni mwingine tena, huyu ni Christina Mwagala. Sasa hivi amekuwa mgeni mwenyeji, afisa habari wa klabu ya Tabora United. Wapo hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa robo fainali wa kombe la FA dhidi ya Young Africans siku ya hapo kesho. Karibuni mjini, najua wewe ni mwenyeji lakini
Asante, nashukuru.
mmejipanga?
Kufanyaje?
Nimeona mmeingia jana. Mko vizuri kabisa.
Tukuona hisi labda kujipanga, mtu taka tuanze kuja wiki moja before match. Ndio tunakuja Dar es Salaam.
Wakati wengine waga wanafanyaga hivyo.
Hao wanakuwa ni waoga. Yaani huna sababu ya kuja kuweka wiki moja before mechi. Kwa sababu mbinu, maelekezo, maandalizi yote tunafanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo sisi kama Tabora, baada ya kumaliza mechi yetu ya ligi dhidi ya Geita ambao tulicheza Jumapili ile iliyopita. Kwa hiyo Jumatatu tulianza maandalizi kwa ajili sasa ya mechi yetu ya kesho. Na ilikuwa tunasubiri kwa hamu lini, saa ngapi tunakwenda kucheza tena kwa awamu nyingine, na tunafurahi kuona kwamba Young Africans tunakutana nao sasa, hii ni mara ya pili kwenye msimu mmoja, na bado tuna mechi nao moja nyingine ya ligi. Ili kama mwanzo hatukuulizana vizuri, this time tuweze kuulizana vizuri, na nafasi mbili za kuuliza kwamba labda kule uliniotea, hapa nitakuchukua, kule nitamaliza na wewe kabla, yani tunatakiwa tumalizane, yani tumalizane mapema kwenye msimu, ili msimu mpya unapoanza basi tunakwenda tena, hamna mtu ambaye anamdai mwenzake.
Na nafasi mbili za kuulizana. Hapa vipi? Safari ijayo vipi? Mnakuwa mnadaiana mwenzie.
Yes.
Umesafiri bila shaka na kikosi. Hem, tuambie hali ikoje, wachezaji gani ambao watakuanza kukosekana kesho katika mchezo dhidi ya Yanga?
Tumesafiri na squad nzima ya jumla ya wachezaji 28 ndo ambao tumesafiri nao, na unaweza ukaona ni wengi kwa sababu tuna mechi tatu ugenini. Tuna mechi kesho na Yanga, mechi ya hatua ya robo final, michuano ya CRDB Bank Federation, lakini pia tutakuwa na mechi nyingine tarehe 6 dhidi ya Simba, ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia tutakuwa na mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa kule Manungu. Kwa hiyo ndio maana tumesafiri na squad kubwa. Na katika wachezaji wote hao tuna mchezaji mmoja ambaye tutawakosa wachezaji wawili kwenye mechi ya kesho ambao ni Saidi Mbat, nahodha wa timu, na yeye kwa sababu aliumia tangu mechi na Geita. Kwa hiyo kwenye mazoezi alikaa siku mbili wakati timu ina train kujiandaa na huu mchezo, yeye hakuwepo, na siku ya tatu akaanza kutrain polepole, wakati huo akiwa kwenye uangalizi wa daktari. Lakini baada ya hapo tukasema kwa maana kwamba alikuwa anakwenda vizuri, ndio maana tukaamua kusafiri naye. Lakini mchezaji mwingine ni Eric Ukutu ambaye ana kadi tatu za njano na hivyo utamlazimika kukosekana katika mchezo wa kesho, lakini mechi iliyopita, mechi ambayo itakuja atakuwepo. Kwa hiyo nafikiri Yanga kesho ana bahati kwa sababu Eric Ukutu ni top scorer wetu wa Tabora United, ana jumla magoli 7.
Kwa hiyo Yanga wana bahati kukosekana kwake.
Kwa hiyo katika mechi ya kesho Yanga wana bahati, Ukutu hayupo.
Lakini pia hata kwa upande wa Yanga kuna wachezaji wanakosekana, kwa hiyo na nyie pia mna bahati.
Sijajua sasa, inategemea kila mchezaji ana exposure yake. Kwa hiyo kwetu sisi top score kesho hayupo, Yanga na bahati. Lakini pamoja na hiyo Ukutu hayupo, ila Ukutu ana mizizi yake ambayo ipo na wenyewe wako bora katika listi nzima ya wachezaji 28 ambao tumesafiri nao, kila mmoja ni bora, lakini Ukutu ni top scorer club.
Na bila shaka tunaweza tukasema hilo ni pengo moja kwa moja la kwenda kuwaathiri nyinyi.
Actually ni pengo kwa sababu ni striker ambaye ana uwezo na ndio maana ana idadi kubwa ya magoli katika klabu. Lakini tukiacha huyo tu, kwa sababu si watu tegemeage mchezaji mmoja, na ndio maana jumla ya wachezaji wote 28 ambao wamechaguliwa, kwa sababu jumla ya timu tuna wachezaji 20 na tuna wachezaji 30. Wachezaji wawili tuliwapandisha daraja kutoka timu ndogo, timu ya under 20 kuja timu senior. Kwa hiyo hawa 28 tuliokuja nao ni wale wote ambao wapo kwenye listi ya wachezaji waliosajiliwa msimu wa 2023-24, ndio wote wamekuja. Kwa maana hao wawili ambao hawajafikia wanatimia idadi 30 ni wale wawili ambao tulipandisha under 20.
Mpo katika hatua ya robo fainali, malengo yenu yanakaribia kutimia ama tayari yamekwisha kutimia katika michuano hii ya FA?
Cha kwanza mnahitaji kutupongeza.
Hongereni, hongereni.
Kwa sababu Tabora United tumepanda ligi kuu, ndo msimu wetu wa kwanza. Lakini pia ndo msimu wetu wa kwanza pia kufika mpaka hatua. Yani tumezaliwa afu tukakua faster. Umeelewa? Tumezaliwa afu tukakua hapo hapo mpaka tunafikia hatua ya robo finali. Lakini kuna timu nyingine ambazo zimeshindwa kufika kwenye hii hatua. Kwa hiyo kwetu sisi Tabora ni fahari na tunajivunia. Kwa hiyo kujivunia kwetu sisi hatutaki kuishia hapa kwenye robo finali. Tunahitaji tuendelee katika hatua ya nusu finali. Ndio maana tunasema kwamba nusu finali tunayo na tunatamba nayo kwenye mechi ya kesho.
Mna uhakika mnafuzu mapema kabisa?
Kufuzu lazima tufuzu, na ndio maana tumefika Dar es Salaam hapa, na ndio maana tulikuwa tunajiandaa mazoezini. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunafahamu aina ya timu tunayokwenda kucheza nayo. Cha kwanza, Yanga ni wakongwe wa ligi, ni wakongwe wa kila idara, sawa eh? Lakini pia ni watetezi wa kombe hili la CRDB Bank Federation, ni wakongwe pia. Lakini pia ni watetezi wa ni watetezi wa kombe la CRDB Bank Federation, sio wakongwe, kwa sababu kuna timu tayari zishachukua ili kombe. Lakini pia kuna ni watetezi wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo nature hiyo tu hiyo pia unaona kabisa kwamba Yanga kesho watakuja wanavimba uwanjani, kwa sababu si wanataka kuendelea. Kwa sababu wakija wakivimba, si tunatumbua. Yaani sisi tunatumbua pale watu walipovimba. Na tunajua, yani tuna uhakika watakuja wamevimba. Yaani wanavimba.
Yaani manake watakuwa wanajiamini.
Sisi, yani kwamba sisi ndo watetezi wa CRDB Bank Federation wanavimba. Sisi ndo watetezi wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara wanavimba. Sasa sisi tunatumbua.
Lakini si wanajiona wanaweza?
Hata sisi tunaweza, japokuwa ni wao naweza ndio kama ambavyo nimesema wakongwe. Sisi tumezaliwa tukakua haraka haraka. Kwa hiyo tumezaliwa na kukua haraka haraka, tunakwenda kukutana nao pale pale, yani meno kwa meno. Na wakati tunajiandaa, hatukuwa tunajiandaa huku tukiwaambia wachezaji tukamie, tufanye nini? Tunakwenda kucheza very polite kama ambavyo tulicheza Dodoma. Kwa sababu hata mechi ya ligi wakati huo tunacheza nao, na siku moja nilizungumza hapa.
Nakumbuka.
Si unakumbuka nilikwambia? Kwa sababu ile mechi ya ligi ambayo tumecheza nao kule walifunga goli lakini ilikuwa kwa shida sana. Lakini wakati ule pia walikuwa na ile momentum yao ya kupiga tano, wamempiga nani tano, wamempiga nani tano. Lakini wakaja kwa Tabora wakakutana na nyuki. Waweka nyuki, akaweka ukuta utoboi. Akija mtu nyuki, atakayesogea nyuki, ukisogea hapa nyuki. Kwa hiyo vijana wetu tunaamini kabisa wako vizuri na benchi la ufundi liko vizuri kabisa, kila mmoja, hatujachoka, hatuna uchovu wa safari. Kwa sababu wakati tunatoka Tabora tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunatakiwa tusafiri, mechi yetu ni Jumatano, tukasema tunasafiri Jumatatu asubuhi, tunatoka alfajiri, tunafika Dar es Salaam usiku, tunapumzika. Jumanne tunafanya process nyingine, jioni tunaenda uwanja wa mechi. Jumatano tunapumzika the whole day, saa 2:30 usiku tunakipiga. 11 Yanga, 11 Tabora, mpira katikati, referee tengeneza manuva, Tabora United tunakwenda nusu finali.
Mnaonekana mnajiamini kweli kweli, na huu ni mchezo muhimu pia kwenu kama ambavyo mnasema mnahitaji kwenda nusu fainali kwa aina ya upinzani ambao mnakwenda kukutana nao. Ni rahisi?
Mechi sio nyepesi. Yaani obvious, mechi ni ngumu. Kwa maana kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo, unakwenda kucheza na mtu ambaye anasema mimi ni bingwa mtetezi wa kombe la CRDB Bank Federation. Anakwambia mimi ni bingwa mtetezi NBC Soka Tanzania Bara. Obvious lazima kuna ile kuvimba, umeelewa? Ndio maana akasema wao wanavimba, si tunatumbua. Sawa? Kwa hiyo mechi yetu sisi ni ngumu. Yaani ni ngumu sana. Na pamoja na ugumu huo ndio maana kuna timu ambazo tayari hazipo kwenye hii michuano. Tafsiri yake ni kwamba kila mmoja anatamani kuendelea kwamba anakuwepo katika hii michuano. Yaani tumeanza raundi ya 32 bora, 16 bora, mpaka tumekuja 8 bora kwa maana ya robo finali, si ndio? Tafsiri yake ni kwamba 32 bora kuna timu zilibaki. 16 bora kuna timu zilibaki. Tumeingia robo final timu 8, tupo robo final. Hii na kuna wengine pia watabaki kwa sababu obvious mwisho wa siku anayechukua kombe ni mmoja na kombe lipo moja, hakuna makombe ya kuchukua, hakuna makombe matatu.
Kombe ni hili na inayotakiwa kuchukua ni timu hiyo. Kwa hiyo huku kote tunapambana, lakini mwisho wa siku ni timu hiyo. Sasa ni timu gani ambayo itakwenda kuchukua kombe hili ambalo kwa linakwenda kupambaniwa kwa sasa hivi au ambao unapambana kwa sasa hivi? Ndio tunasubiri dakika 90 za kesho. Lakini naamini moja ya timu ambayo ina uchu wa kutoa hili kombe ni sisi Tabora United. Tuna uchu na tunalitamani na tunalitaka. Ndio maana tunasema nusu fainali tunayo na tunatamba nayo.
Tuitazame Tabora kwa ujumla. Katika upande wa ligi kuu ya Tanzania bora, Tanzania bara, ampo nafasi nzuri. Mlibadilisha kocha, Kupunovic aliondoka, mkaleta mwingine, lakini bado hali si shwari, nafasi mliopo pia si njema. Shida ni nini Christina, ama kuna kitu ambacho hakiko sawa?
Ujue hakuna shida, lakini kuna kitu kimoja lazima watu tufahamu kama watu wa mpira. Unapofanya amendment kwenye kikosi chako, unaleta benchi jipya la ufundi, kwa sababu sisi tulibadilisha karibu almost benchi zima la ufundi, sawa eh? Kocha wa makipa, kocha msaidizi, kocha mkuu, sijui meneja wa timu, sijui nani, unaelewa eh? Kwa hiyo ile reshape iliyofanyika hatukufanya kwa bahati mbaya, tulifanya kwa makusudi. Kwa hiyo siku zote, na ndio maana zilikuwa zimebakia zaidi ya mechi 10 na si ndio eh? Sasa kocha ambaye anakuja ni wageni, Masudi Juma na kocha wake mkuu ni wageni katika Tabora United, so wageni kwenye ligi. Masudi Juma ni mtu ambaye anaijua ligi ya Tanzania, lakini Dennis Goavich ni mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza anaingia kufundisha Tanzania, lakini pia ndio maana akachukua support kutoka kwa nani? Kwa Masudi Juma, kwa maana kwamba Masudi Juma ni mtu ambaye anaijua na ndio maana alihitaji kwamba ndo awe assistant wake. Sasa unapokwenda kwenye timu ambayo inakuwa na pressure ya kuhitaji matokeo, mechi ya kwanza tulipata matokeo na ndio ikatuvusha kutoka hatua ya 16 bora kutuleta katika robo final. Mechi ya pili tukasare dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ya tatu tukapoteza dhidi ya Kagera. Mechi ya nne tukasare dhidi ya Geita. Kwa hiyo benchi jipya la ufundi limehusika kwenye mechi nne. Katika hizo mechi nne imeshinda mechi moja, imesare mechi mbili, imepoteza mechi moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio makocha wabaya, kwa maana kwamba ndio kwanza wanakutana na timu. Yaani wachezaji wote pale waliokuwepo, dirisha kubwa hawakuwepo, dirisha dogo hawakuwepo. Kwa hiyo kupata ushindi mmoja, sare mechi mbili na kupoteza mechi moja, sio kwamba ni makocha wabaya, ni makocha wazuri. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba wanaendelea kupambania namna gani ambavyo tunaweza tukabakia ligi kuu. Ingelikuwa kama hawa makocha wapo tangia mwanzo wa msimu, nafikiri sasa hii Tabora tungekuwa hatuna ile pressure ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, kwa maana ya kuhakikishia wana Tabora kwamba timu yetu inabaki ligi kuu. Kwa hiyo wana mechi nne, hatuna sababu ya kuwahukumu, bado kabisa wako vizuri, isipokuwa watu wa nje wanaweza kuona kwamba makocha labda hawafai, labda wana hali mbaya kulingana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo na kulingana na mechi ambazo tayari imeshacheza. Lakini mechi nne huwezi ukamjaji kocha kwamba eti huyu kocha ni mbaya. Na katika hizo mechi nne amekushindia mechi moja ugenini, amesare mechi mbili nyumbani, amepoteza mechi moja nyumbani. Kwa hiyo huwezi ukamjaji ukasema kwamba Masudi Juma na benchi lake sio wazuri, kwamba labda hawana ubora. Hapana. Na hauwezi ukawajaji wachezaji. Kwa maana gani? Walikuwa na Goran Kopunovic, sawa eh? Tumecheza tukacheza na tulipoishia. Lakini wamekuja kubadilishwa tena ladha. Yaani sawa sawa unakula chakula, upo katikati, kabla hujashiba unaletewa chakula kingine. Sasa mawili, ule kachanganyikana na kile cha tumboni utapike, ama ule kichanganyikana na kile cha tumboni kikae kitulie. Kwa hiyo uzuri ni kwamba hawajatapika, kimeendelea kukaa tumboni, kipo kinaendelea kumeng'enywa ili kuweza kukaa sawa.
Wanatabora wanatamani kuiona timu yao ikiendelea kufanya vizuri na kubakia kwa muda mrefu zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ili na wenyewe wapate timu. Mipango mkakati ya kuhakikisha timu inabaki sehemu salama, ukiachana na kocha kupambana na vijana wake, uongozi pia unasapoti vipi?
Uongozi unasapoti kwa 100% na ndio maana tuko hapa.
Mmeshikamana?
Ingelikuwa hatuna ile sapoti, tafsiri yake ni kwamba mimi ningekuwa zangu Tabora, wengine nao wangekuwa zao si Arusha, au mimi ndo
Au ndio ungesusia timu
Au mimi ndo ningeambiwa haya msemaji nenda na timu, umeelewa eh? Lakini watu wote tupo isipokuwa mwenyekiti wetu Richard Yabwao, kwa sababu yule ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Yeye ndo mtu ambaye hatukuwa hajasafiri na timu.
Lakini viongozi wote mpo Dar es Salaam.
Lakini
Tayari kabisa kumvaa Young Africans.
Yaani sisi huku hatujaja kwa ajili ya Yanga peke yake. Tumekuja kwa ajili, tupo hapa kwa ajili ya Yanga, tupo kwa ajili ya Simba, tupo kwa ajili ya Mtibwa.
Simba mlimalizana nayo lakini
Simba bado hajamaliza nao, tuna mechi nao tarehe 6, mechi ya ligi.
bado hamjamaliza.
Yes, ile tuliocheza ya kule ndio ilikuwa raundi ya kwanza.
Ile ya kwanza kule mnataka kulipa kisasi.
Kwa hiyo tunaenda kumalizana kukutana nao tarehe 6. Kwa hiyo kesho tuna Yanga Chamanzi tarehe 1, tarehe 6 tuna Simba Chamanzi.
Yanga Simba
Yaani haishi mpaka iishe. Yaani lazima tumalizane hapa hapa. Yaani sitaki kwenda msimu wa pili, msimu wa 2025 na madeni na hao watu sitaki. Nataka nimalizane nao hapa hapa.
nyumbani kwao.
Yaani sitaki kulala na deni. Yaani sitaki kulala na deni.
Na wanakusikia lakini
Hamna shida, najua na wananijua vizuri kabisa kwamba yule ni mtu ambaye tunamjua. Kwa hiyo hamna shida kwa hilo. Tunatakiwa tumalizane mapema.
malipo ni hapa hapa.
Malipo hapa hapa, hapa hapa duniani, mbinguni tunahesabiwa.
Kwa hiyo baada ya Yanga Simba ajipange, kisasi chake kinakuja.
Baada ya Yanga, kwa sababu kuna uzuri Yanga tunakutana naye top.
Yeah.
Sawa eh? Tumeshacheza mechi ya kwanza, hii ya pili, bado na ya tatu.
Bado kuna
Mechi ya ligi pia naye bado.
mechi ya ligi ni hapa ama anaenda
Hapa hapa. Mechi ya ligi naye hapa. Yes, ndo atakuwa mgeni, I mean atakuwa mwenyeji.
mwenyeji.
Hasa hawezi labda amue kuchange uwanja. Lakini kama atatumia hapa hapa kwa sababu yeye ni mwenyeji, hapa hapa.
Na ndio mechi endapo akivuna alama vizuri anaweza akatangaza ubingwa hapo kwenu Nyuki wa Tabora.
Kwa wapi? Kwa hiyo ile mechi ya kule ile, wewe ile isubirie, ile ina dozi yake.
Hiyo tuiache.
Ile iache. Yaani wewe usizungumzie kabisa, wewe tuzungumzie hii ya kesho. Ile mechi ya kule achana nayo, tumalizane hapa kesho.
Sawa bwana, tumalizie neno lako kwa wanatabora. Kuna wengine wapo Dar es Salaam, wengine najua wamesafiri kwa ajili ya kuja kuitazama timu yao. Neno lako ni lipi kwa ajili ya mchezo wa kesho?
Neno langu ni kwamba tunahitaji zaidi support ya mashabiki. Tunahitaji zaidi nguvu ya wanatabora. Kwa maana kwamba kipindi kama hiki unapokuwa kwenye scenario ya namna hii, umoja wetu ni kitu cha muhimu sana. Tunahitaji ushirikiano mkubwa kwa mechi ya kesho kwa sababu ni mechi muhimu. Tunahitaji kuendelea kusonga mbele ili tuweze kuendeleza CV yetu wanatabora, lakini pia mechi za ligi ambazo zimebakia pia tunahitaji ushirikiano mkubwa. Lakini na mimi nafurahi kwa sababu wanatabora wamekuwa na shauku na kiu kubwa na maombi makubwa kuhakikisha kabisa kwamba timu yetu inasalia ligi kuu. Kila siku huwa anasema ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ni ligi bora na ni ligi tamu. Hakuna mtu ambaye anatamani kuondoka. Ndio maana kule championship kila mmoja amepambana alivyoweza kupambana, waliopanda moja kwa moja wamepanda, kuna ambao bado wanaendelea kujiuliza ili waweze kupanda. Lakini na sisi huku ukija kuna ambao wanatakiwa kushuka moja kwa moja, kuna ambao wanatakiwa kucheza playoff. Na ukiangalia kama sasa hivi tunasema ligi inaisha, Tabora tumeshuka. Lakini kwa sababu wote wamecheza mechi 24 24, bado mechi 6, kila mmoja anatakiwa kupambania mechi zake 6 kuona anabakia wapi. Kwa hiyo wana Tabora wale ambao labda mnahisi kukata tamaa, hatupaswi kukata tamaa na hatupaswi kufa moyo. Tunatakiwa tuongeze ushirikiano. Yaani kila mmoja kwa nafasi yake aangalie anafanya nini ili timu yetu iweze kubakia. Yaani mimi kila siku ndio lugha ambayo unazungumza kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ana nafasi ya kufanya jambo Tabora United iweze kubaki ligi kuu. Na sisi kama management tunasimama imara kuhakikisha kwamba tumeipandisha timu kwa shida sana. Sawa, tumepambana sana. Wanatabora wamejitoa sana kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Tabora unakuwa na timu ya ligi kuu. Sasa sisi hatutamani kuona kwamba tumepanda afu tunakuja tunashuka. Malengo yetu sisi ni kuona kwamba tumepanda, tunaendelea kumaintain status yetu ya kuwepo ligi kuu. Sasa tuna maintain vipi status yetu ya kuendelea kuwa ligi kuu? Ni katika umoja wetu sasa, katika ushirikiano wetu sasa wa kuona kila mmoja apite njia yake, kila mmoja afanye kitu chake, ili mradi tunakwenda kukutana pamoja kwa extense ya timu kusalia ligi kuu. Na mimi nawatoa tu hofu. Tabora United kuwa nafasi ya 15 pale, hawana sababu kabisa ya kuumwa na hatuna sababu kabisa ya kufa moyo.
Kwa sababu ukiumwa utapoteza nguvu ya kwenda kwenye mapambano. Kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mapambano. Mapambano ya nini? Sio mapambano ya kupigana na mtu. Sio mapambano ya kwenye vita ya kuuana, hapana. Tupo kwenye mapambano ya kutetea hii brand yetu ya Tabora United iweze kuendelea kuwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Na sisi kwa sababu tunaamini kitu ambacho kinawezekana, kwa hiyo hatuna sababu ya kuumwa, hatuna sababu ya kukata tamaa, hatuna sababu yani ya kuwa wanyonge. Ndio maana unaniona mimi msemaji niko imara, sijakonda.
Na nakuona.
Yani sikondi. Unaelewa eh? Yani sikondi. Hapa tu sijasuka. Kwa hiyo nasema yule sasa hivi yani timu iko nafasi ya 15 kashinda hata kusuka. Hapana, joto. Kwa hiyo nimeamua kuachia nywele zangu hivi ili kichwa kipumue.
Hapo uko kazini hapo.
Yani hapa nipo kazini. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachowaambia wana Tabora, nazungumza na wana Tabora, tuhakikishe kwamba tunaendelea kuisapoti timu yetu kwa maslahi mapana ya mkoa wetu wa Tabora, kwa maslahi mapana ya mashabiki zetu. Kesho tunakwenda kucheza mechi ngumu, lakini nawahakikishia nusu fainali tunayo na tunatamba nayo. Ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara bado tunayo na tutatamba nayo, kwa sababu ni ligi bora, ni ligi tamu, ligi ambayo kila mmoja anatamani kuwepo. Kwa hiyo Tabora tutahakikisha kabisa tunapambana kadiri ya uwezo wetu katika michezo yetu 6 iliyobakia, na wachezaji wetu wapo tayari. Na wewe ukienda kumgusa mchezaji wa Tabora, kila mmoja saizi ukimtafuta mchezaji wa Tabora United, kila mmoja anakwambia tupo kazini, tunagema asali, tunafanyaje? Tunapakua asali.
Mnapakua asali.
Tunanila asali, tunalamba asali, tunakula asali. Nyuki tupo kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba watu wa Tabora tunaendelea kuzipokea timu ambazo zitakuja kucheza na sisi.
Wanaamini kushukuru sana, tukutane kesho na kila laheri.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni Christina Mwagala na ninahitimisha mahojiano na yeye namna hii. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Tabora United. Kesho wana kibarua dhidi ya Young Africans, ni mchezo wa kombe la shirikisho. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Wanaitamani zaidi na wameipania pia kuipata hiyo nusu fainali. Watafanikiwa kesho, dakika 90 zitakwenda kuamua, na sisi tutakuwa pale Chamazi kwa ajili ya kujuza kila kitu ambacho kitajiri katika mchezo huu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.